Chap chap bana, inauma sana. Oh, 255 SNM jumlisha sasa bana, wakati Crownmedia au sio bana, iko busy zaidi sasa hivi kuitangaza EP ya Starter mtu mzima Alikiba King Kiba, mfalme huyu ambaye amedumu kwenye muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Fleva. Sasa leo nilikuwa nafuatilia fuatilia na nini brother Abdalla Wambua dullahplanet akasema the throne, au sio bwana, and of course kitu cha enzi na the throne underscore cn. Hatua uliofikia ni hatua kubwa sana na kutufanya sisi wakubwa kujisikia faraja sana. Leo hii watu wameamini kwa muziki sio uhuni au dhambi bana. Akamtag please Dully Sykes Sondo ameandika maneno hayo mtu mzima Dully Sykes amezungumza na kuyaandika pia kwamba kiukweli Alikiba ametupa heshima kubwa sana, na pia akazungumza vitu vingi sana kwamba amemlea Alikiba mpaka leo anakuwa king, kapita kwenye mikono yake, lakini akasema bwana mdogo kidogo kama ana matatizo fulani hivi na nimemblock kwenye simu yangu, kwa mimi na yeye hatuwasiliani. Abdalla Wambua akamuuliza sasa shida ni nini sasa, akasema anajua atajieleza mwenyewe hivyo, lakini Dully Sykes kafurahishwa sana na the ambavyo mtu mzima Alikiba anazidi kuchana mawimbi. Yes, utakumbuka kijana amepambana, brother amepambana sana na alikuwa na ndoto ya kufungua media, amefanikiwa, kachia Starter EP and of course inakwenda sana. Ujue kwenye mafanikio tunatakiwa tu support, jalishi watu mnakuwa na tofauti gani, unajua mlizo nazo, lakini watu lazima tupambane, unajua zile. So wanasema ugomvi wa ndugu wawili usiingilie. Wewe mwache Prince Dully Sykes bwana na Alikiba bwana endelee kuishi hivyo, lakini watu ambao wana utani mwingi. Lakini naomba nikukumbushe tena, usisahau unapoona mafanikio ya Alikiba, unapoona anaendesha mambo yake kwa systematic, kwa mpangilio, basi kuna watu wako nyuma ambao wamemsupport na anarudi kurudisha fadhila. Kumbe hata mimi nikifanikiwa nastahili nikurudishie fadhila, lakini si kwamba lazima nikurudishie fedha au vipi. Mimi nafikiri asante tu inatosha. Sio maana Alikiba anarudisha asante zake kwa magwiji hao wa Bongo Fleva. Last time tunakumbuka kabisa, ukiangalia nyimbo zao za kipindi hicho wanafanya ngoma, wanafanya muziki hivyo. Lakini neno lingine ambalo amezungumza yenye uzito kabisa, anasema sikuwa nilikuwa sifanye muziki yani sijui kupata fedha, hapana. Mimi nilikuwa nataka tu kuwa star ili kupata watoto wazuri. Kazungumza hivyo Prince Dully Sykes mwenyewe kwamba lengo lake ilikuwa ni kupata watoto wazuri tu. So alikuwa anasema akipata watoto wazuri pindi ana fedha wanachukuliwa na mastaa, akipata mtoto mzuri leo mkali star anamchukua. Akasema sasa mimi hapa natamani kuwa star. Sasa wewe unatamani nini? Hebu tuambie kupitia B55 CNM. Unatamani nini? Kitu gani unatamani ukiwa na fedha? Najua una hela. Mimi natamani na mimi kuwa maarufu siku moja bana. Unajua tunatamani siku nataja tajwa kidogo, nataja tajwa huko basi inakuwa sio mbaya. Na yeye hata unanisikia sasa hivi unaweza kanita.